Tunaelekea kushuhudia mchezo wa mwisho kwenye kutamatisha msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara 2024-25. Tuko na Nasser Khalfan ambaye atatupitisha kwenye tathmini ya kutazama mchezo huu ambao ni dabi ya Kariakoo na mchezo ambao unakwenda kuamua nani ni bingwa wa ligi kuu msimu huu. Yeye pia atatueleza namna ambavyo anaitazama dabi hiyo kama mchezo wa mwisho, lakini pia bato za baadhi ya wachezaji kwenye mchezo huu. Nasser, habari?
Salama, alhamdulillah. Vipi nawe?
Safi, vizuri.
Alhamdulillah.
Bado tumesalia na mchezo mmoja tu kumaliza ligi. Watu walitegemea malize viporo au mechi ziishe bingwa akiwa ashajulikana, lakini mpaka hivi sasa bado hakuna ambaye anajulikana ni bingwa ligi kuu soka Tanzania bara. Hii inaleta tafsiri gani mpaka hivi sasa?
Kwangu mimi haileti tafsiri nzuri, japokuwa sitaki tena kuzungumza zaidi, lakini kiuhalisia haipendezi kuona hadi tumemaliza ligi alafu kuna mechi ya kiporo. Tungetengeneza utaratibu wowote labda wa kumaliza viporo wakati ligi inaisha, ni imeisha mazima, lakini ligi imeisha alafu kuna mechi ya kiporo. Kwa hiyo sitaki kuzungumza kwa undani zaidi hilo, lakini kwangu mimi halina picha nzuri.
Mchezo huo ni mchezo ambao unakwenda kuamua nani ni bingwa wa ligi kuu msimu huu. Tathmini yako kuhusiana na dabi ya Kariakoo, tukiangalia Young Africans ubora wake pamoja na Simba.
Nafikiri kama watu watahitaji kupata mechi yenye balance nzuri, inabidi Simba wa adjust kidogo performance yao. Performance yao ya hivi karibuni imekuwa ya chini sana. Ukiangalia hata kama wanacheza na timu ambazo wamezizidi daraja, lakini bado performance yao haipo kwenye ile level ambayo unasema sasa hii ndio level ambayo unataka club ambayo ipo tayari kweli kwenda kupambana na Young Africans. Kama wataenda hivi, nafikiri Young Africans atakuwa hatua moja mbele ya Simba. Kwa nafikiri Simba watahitajika kuongeza daraja la performance yao ili kwenda kupambana na Young Africans. Kwa kama watu watahitaji mechi ambayo yenye balance, mechi yenye ushindani zaidi, inabidi Simba wafanye zaidi ya hichi ambacho wamekuwa wakikifanya kwenye mechi za hivi karibuni.
Kwa Young Africans ubora wake, lakini pia ni mtu ambaye anapewa favorite kutokana na rekodi ya mechi takriban 5 za dabi.
Na ukiangalia hizo mechi ambazo Yanga amemfunga Simba, sio kwamba amemfunga kwa bahati mbaya, performance yao ilikuwa kubwa. Na uzuri kwa Young Africans hata kwa hivi karibuni ukiangalia performance yao bado ipo pale juu. Na Yanga ana hatari katika kila eneo. Tumeona juzi hapa mechi ambayo walicheza na Prison, performance ya Mudathir Yahya kutoka katikati ya uwanja, ameassist, amefunga, energy yake, anapora sana mipira, atachangia pia upatikanaji wa magoli. Of course yeye na Khalid Aucho mechi ya jana dhidi ya Dodoma wote wawili wamepumzishwa. Kwa hiyo watakuja kwenye mechi ya dabi wakiwa fresh kabisa. Hawa kina Pacome, Max wala hawahitaji maelezo mengi sana, lakini nafikiri miongoni mwa vitu ambavyo vitakuwa vimewasaidia pia Yanga kipindi hichi ambacho Aziz ameelekea Wydad kwenye Club World Cup ni impact ambayo ameionyesha Chama kwenye mechi za hivi karibuni ambazo Aziz Ki amekosekana.
Chama, yes.
Umeona kwenye mechi mbili tu amechangia upatikanaji wa magoli matatu, na Chama akiwa uwanjani sio kwamba atakusaidia tu au kwenye kufunga magoli na kuassist, ni mtu ambaye anaweza kucontrol mechi, anaweza kupunguza temper ya mechi pindi ambapo labda timu ipo matatizoni, ukimpa mpira yeye anajua kuulinda, ability yake ni nzuri sana. Kwa hiyo ameondoka Aziz, lakini sidhani kama kutakuwa kuna hilo pengo. Nafikiri kitu pekee, na sijaona taarifa rasmi kutoka kwa Yanga, sijajua kama watamkosa Dube ama manake Dube aliumia mechi na Prison na jana hatukumuona hata kwenye benchi ile.
Aliumia mechi na Prisons.
Sasa inawezekana labda wameamua kumpumzisha ama kama atakosekana kwa kiasi fulani itakuwa pengo, lakini hata kwa Simba jana kuna wachezaji wawili ambao wameshindwa kumaliza mechi.
Huwa alishindwa kumaliza mchezo.
Ahoua alishindwa, eh? Niliona Chasambi pia na nani ule Chamu, nafikiri kama atamkosa Chamu ni pengo pia kubwa, lakini Ahoua pia na impact yake.
Yes. Mpengo.
Kwa Yanga naona wapo sawa.
Pengine ubora au maeneo gani anakwenda kuamua mchezo huu? Ubora wa mchezaji mmoja mmoja au baadhi ya maeneo?
Timu zote mbili zina setup nzuri, system zao za uchezaji ni nzuri, lakini wana wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kuamua hizi mechi.
Kwa Simba nafikiri Simba zaidi ni setup yao. Simba wana setup nzuri. Yanga wana mchezaji mmoja mmoja wazuri. Kinachowakwamisha Simba ni kwamba licha kwamba wana setup nzuri, lakini hawana wachezaji wengi ambao ni wabunifu kwenye eneo la hatari. Yaani Simba wanaweza wakautoa mpira nyuma vizuri ukafika hadi eneo la kiungo, wanaye Ngoma yule ambaye anaweza kuprogress mipira vizuri ikafika hadi eneo la mbele, lakini ikifika pale mbele kuitumia sasa ile mipira effectively ndo changamoto ilipo hapo. Wana wachezaji wengi ambao sio wafanisi kwenye daraja ambalo linahitajika. Wachezaji ambao ndani ya Simba ambaye una uhakika kabisa kama ikidondoka chance kwake inaweza likawa goli kwa angalau 70%, labda inawezekana ikawa ni Mpanzu, lakini sio Ateba wala Mukwala. Kibu kila mtu anajua story yake. Of course Ahoua kuna part ambayo anaiplay, lakini sio mchezaji ambaye kwenye open play atakuwa maeneo ya kufunga mara kwa mara. Ni mchezaji ambaye ataishi deeper kidogo, ndio maana ana pre assist sana. Hata kwenye mechi ya Kagera aliweka mpira kwenye njia vizuri sana wa Duchu, Duchu akaenda kupata assist kwenye lile goli la Mukwala. Kwa nafikiri Simba changamoto yao ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye maeneo ya kuamua mechi. Wachezaji wao wengi wanakuwa hawana ufanisi unaohitajika, lakini kwa Young Africans wana wachezaji mmoja mmoja ambao ni wafanisi sana, wachezaji ambao wanaweza wakafanya mambo yakatokea. Pacome yeye binafsi akiamua kweli kukamata mechi, hususan hizi mechi kubwa, huwa anafanya vizuri sana. Kina Chama au mtu kama yule Mkongo yule Max kashawafunga sana Simba.
Max.
Dube naye kashawafunga sana Simba. Kwa hiyo nafikiri kwa mchezaji mmoja mmoja Yanga ana quality zaidi ya Simba.
Nasi tumalizie na kikosi chako cha msimu huu.
Naam.
Kipi ni kikosi chako? Nani anaingia kwenye kuanzia moja hadi kumaliza?
Moja Kamara, namba moja Kamara goalkeeper, then upande sio, unajua mimi kushoto na kulia na nichanganya. Goalkeeper Kamara, upande wa kushoto Pascal Msindo, kulia yule wa Azam pia Lusajo.
Lusajo.
Kwa hiyo mafullback wangu wote wawili watatoka Azam.
Anatokea Azam.
Pale ma center back wawili Chamu pamoja na Dickson Job. Center backs wawili hao. Lakini namba 6 Ngoma,
Ndio.
then Faisal na Ahoua, viungo watatu hao. Pacome winga moja, katikati Jonathan Sowah, wing nyingine Clement Mzize.
Winga nyingine. Shukran sana.
Shukrani.